Asante kwa kuendelea kuwa nasi na karibu. Hapa tunazungumza kuhusiana na umuhimu wa kuwasilisha mizania ya mwaka kwa makampuni na uhuishaji wa taarifa, na tutapata ufafanuzi wa kina kutoka kwa wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA. Ili kufahamu zaidi, tuko hapa na kaimu mkurugenzi wa usajili wa majina ya biashara kutoka BRELA, Isidore Mkina. Karibu sana.
Asante sana.
Mengi ambayo mmekuwa mkiyafanya BRELA, majukumu yenu, lakini mojawapo ni uhuishaji pia hizo za taarifa za wafanyabiashara pamoja na mingi ya muhimu. Kwanza kabla ya kujikita zaidi hapa, tufahamu namna pia ambavyo kwa muktasari mwaka na kile ambacho mmekuwa mkikifanya kwa wafanyabiashara kwa ushirikiano umeendaje?
Asante sana. Kwa ujumla kwanza tuwashukuru wafanyabiashara kwa kuendelea kufanya kazi nasi. Wamekuwa wakituunga mkono, tunashirikiana kujenga uchumi. Sisi kama BRELA, kazi yetu kubwa ni kusajili makampuni, majina ya biashara, kusajili alama za biashara na huduma, kutoa leseni za aina mbili, daraja A na zile za viwanda. Lakini pia tunatoa hataza, yani patents. Kwa hiyo hayo ndio majukumu yetu makubwa. Lakini leo tutazungumza zaidi kuhusiana na makampuni na majina ya biashara, ambapo huko sasa ndio utakuta yale mada zetu zile za kuhuisha taarifa mtandaoni na ile kuwasilisha taarifa za mwaka au mizania ya mwaka.
Na katika hilo vipi mwitikio wa mwaka huu wa watu kuja kwa ajili ya kuhuisha taarifa na kusajili?
Mwitikio sio mbaya, tunaenda vizuri isipokuwa hatujafikia pale tulipopataka. Kwa sababu sisi tulitamani kwanza kabisa mwaka huu ungekuwa ndio mwaka wa mwisho wa watu kuhuisha taarifa zao. Na tunaposema kuhuisha taarifa ni nini? Unajua toka tuanzishwe sisi pale miaka 25 iliyopita na hata kabla ya hapo tulikuwa tunatoa huduma zetu zote kwa njia ya makaratasi. Sasa ilipofika 2018 tulianza huduma zetu mtandaoni. Kwa hiyo kusajili, kulipa, kila kitu, na zile huduma za baada ya usajili tukawa tunazifanya sasa mtandaoni, yani ukiwa nyumbani unafanya. Sasa wale ambao walikuwa wamesajili kampuni zao au majina ya biashara nyuma, walikuwa wamesajili kwenye makaratasi kabla ya 18 sasa walitakiwa sasa zile taarifa zao zihamishiwe, wao wenyewe wazihamishie mtandaoni, ndio tunaita kuhuisha taarifa.
Kabla ya hapo sasa.
Sasa mwitikio umekuwa ni mzuri, lakini kwa mwaka huu hatujafikia pale ambapo tulitamani. Tulitamani mwaka huu watu wote wameshamaliza, lakini bado.
Kwa maana unachomaanisha ni kwamba wale ambao mlikuwa mmewasajili idadi tayari mnayo na mnaona kwamba waliojihuisha sasa kwenda kwenye hiyo njia ya mtandao ni wachache ukilinganisha na wale ambao idadi mnayo.
Yes. Yes.
Nadhani ni kwa nini pengine imekuwa hivyo?
Wengi ni kuna mambo mengi, lakini kikubwa ni watu kutozoea hizi huduma za mtandaoni. Ile tu mazoea kwamba kama nikifanya kwenye makaratasi na nikifanya mtandaoni ni sawa sawa, basi ngoja niendelee kufanya kule kwenye makaratasi bila kujua kwamba kujihusisha mtandaoni kuna faida kubwa zaidi. Lakini pia kingine ni kuna watu wengi walikuwa kabla ya 2018 walikuwa hawawasilishi zile taarifa hizo tunasema mizania za mwaka. Kwa hiyo kadiri unavyochelewa ilikuwa inazaa kama adhabu fulani. Sasa ukiuisha mtandaoni inabidi ulipe kwanza ile adhabu. Kwa hiyo nayo imekuwa ni changamoto na serikali imeona hilo, imerekebisha sheria. Kwa hiyo sasa waziri ameelekezwa na sheria kwamba atatoa ule msamaha wa wale ambao walichelewa kufanya hivyo. Kwa hiyo hiyo nayo inasemekana ni changamoto nayo mojawapo. Lakini kikubwa tunadhani ni pale tu ambapo watu hawajazoea hizi huduma za nani. Ndio maana tukihamasisha wanakuja. Tukihamasisha kama hivi wanakuja kuhuisha taarifa.
Kuhuisha taarifa. Umesema kwamba taarifa za wale ambao walijisajili manyo kwa maandishi ya kawaida mnazo, na mnachokifanya sasa ni kuwakumbusha ama kuendelea kuwakumbusha umuhimu wa kuzihuisha au kuziingiza kwenye njia ya mtandao. Imeshindikana nini kwa BRELA nyinyi wenyewe kama taarifa zile mnazo kuzitransfer sasa kutoka kwenye manyo kwenda kwenye hizo digital?
Swali zuri sana. Kwa kawaida huwa sisi tunachopokea kutoka kwa mteja ni taarifa zake ambazo kampuni imeshazichakata na imeona hizi ndio taarifa sahihi za kuwasilisha kwa msajili. Na hizo taarifa tunazoletewa sisi zinadumu kwa mwaka mmoja tu. Yaani mwaka ukiisha zile taarifa zinakuwa zimepitwa na wakati mpaka uje uishe useme, tunasema ndio sasa hiyo mada ya kuwasilisha mizania za kila mwaka. Maana yake utuambie toka nilivyoleta mwaka jana mpaka leo nimetimiza mwaka, kuna mabadiliko haya na haya na haya. Sasa sisi hatuwezi kufanya ile nafasi ya mteja kwa sababu yeye ndiye anayefahamu zaidi mabadiliko yaliyotokea. Tunaweza tukauisha sisi, kumbe taarifa tunazoziweka sisi sio zile ambazo zilizopo halisi kwenye kampuni. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto iliyopo. Ndio maana zile taarifa zinakuwa zinakwisha muda wake kila mwaka. Unavyokuja kuwasilisha zile mizania unakuwa unazirenew sasa. Kwa hiyo zinakuwa ni taarifa hai. Na wakati huo unazirenew ndio tunataka useme sasa baada ya kuzirenew sasa nazipandisha kwenye mfumo. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio una jukumu la kufanya hivyo. Watu wengi walikuwa wanalalamika, wanasema ni ngumu kufanya hivyo. Sio ngumu hata kidogo. Ni suala la dakika chache tu umemaliza. Kwa sababu si kweli kwamba unachukua ile faili lile kubwa lile unalihamishia mtandaoni. Hapana. Ni taarifa, baadhi ya taarifa tu muhimu za msingi ndio unazoziingiza kwenye mfumo wewe mwenyewe.
Na utaratibu ukoje kwa mtu ambaye anaweza akafanya hivyo kwa mtandao?
Kuna mahitaji machache sana, wala sio mengi. Kitu cha kwanza ambacho ni kikubwa nacho ambacho inasemekana pia kimekuwa ni changamoto kidogo lakini sio sana, ni kitambulisho cha NIDA au namba ya NIDA. Sababu ili uweze kuuisha taarifa zako mtandaoni, lazima wale wanahisa wote kama ni Watanzania na wakurugenzi na yule katibu wa kampuni ambao ni watu wa msingi, wanatakiwa wawe na zile namba za NIDA kwa sababu ndio kiingilio chao kwenye mfumo. Ukiingia na ile namba yako ya NIDA tayari taarifa zako zote ulizowasilisha NIDA tunazipata. Kwa hiyo inakusaidia wewe kuokoa kuweka taarifa nyingi kwa wakati mmoja kwenye mfumo. Kwa hiyo unaweka tu namba yako ya NIDA, zile zingine ulizaliwa wapi, una umri gani, zote tunazipata pale. Kwa hiyo hicho ndio kigezo cha kwanza kikubwa cha kuingia. Lakini cha pili, lazima sasa uchukue zile taarifa za msingi kama mtaji wako uliofungulia kampuni unauweka pale, ile anwani ya makazi yako ya ofisi unaiweka pale, lakini pia unaangalia idadi ya wale wakurugenzi ulionao unaweka pale. Nadhani ndio mambo ya msingi. Mengine madogo madogo tu yale ya kuonyesha kwamba unafanya shughuli gani, ni kampuni yako inafanya shughuli gani, unaziorodhesha pale, basi unakuwa umemaliza. Ukiletewa bili pale hiyo ambayo utakuwa kama ulikuwa unadaiwa za nyuma unaletewa pale, unalipa. Gharama za kufanya hiyo taarifa mtandaoni hazipo kabisa, hakuna kabisa. Kupeleka taarifa mtandaoni kuuisha ni bure kabisa. Ila sasa kwa wale ambao walikuwa wanadaiwa huko nyuma, ndio sasa inabidi walipe yale madeni.
Umegusia hapo kwamba njia ya mtandao hiyo ambayo inaonekana kuwa bora zaidi hasa kwenye yale mabadiliko ambayo mtu inabidi ayafanye kila mwaka. Hizo kampuni sasa mtu anaweza akajiuliza zimesajiliwa BRELA na inabidi kuhuisha taarifa zake kila mwaka, lakini bado inashindikana kwa sababu zingine bado zipo kule kule. Ingekuwa kwenye kinadi tungesema analojia, kwa sababu bado zilisajiliwa kwa manyo, bado zinafanya shughuli zake kama kawaida, au zingine zishafungwa? Maana kama mtu anatakiwa kuhuisha taarifa zake kila mwaka alafu haiwi hivyo, maswali yanakuwa ni mengi.
Swali zuri. Sheria inatambua hivyo. Sheria inasema lengo la kuwasilisha zile taarifa kwa zile mizania za mwaka, mojawapo ni ili kumfanya msajili aamini kwamba unaendelea kufanya biashara, unaishi, yani kama kampuni. Usipowasilisha, sheria inasema msajili ana sababu ya kuamini kwamba wewe haufanyi tena biashara na kampuni imeshakufa. Kwa hiyo atakachofanya ni kuifuta kwenye daftari. Kwa hiyo ni faida kubwa ya mtu kuuisha taarifa zake kila mwaka, ile kuwasilisha zile mizania za mwaka, ni kumshawishi msajili kwamba bado nipo na ninafanya biashara. Kwa wale ambao hawajaja muda mrefu, Manake ni kwamba msajili anashawishika kuamini kwamba sasa ngoja ni hesabu hawa waliokaa miaka 5 au 10 au 15 bila kuja, hawa watakuwa wameshakufa. Kwa hiyo anawatangaza, anawafuta. Sasa kuna ambao wanajitokeza wanasema, mimi nipo sijafa, anakuja. Sasa akija sana tekeleza yale masharti, anaendelea kuishi. Kwa hiyo hiyo ndio hasara kubwa ya wale watu ambao hawaji. Na msajili huwa anafanya hivi mara kwa mara, kuangalia ile register yake, anaangalia yupi ambaye amechelewa sana, basi tunatangaza, tunampa notisi ya kumfuta. Na wengine hawaji, kwa hiyo kweli unagundua kwamba huyu alishakufa, kwa maana ya kampuni ishakufa.
Kampuni ni nyingi sana ambazo zinafunguliwa kila siku na zinapitia vipindi tofauti tofauti. Vipi kama mtu kampuni labda aliuza au labda ilikuwa labda kampuni ya mjomba anaendeleza labda binamu, mjomba hafanyi hizo shughuli tena, hili nyinyi mnalitreat vipi kwenye uhuishaji hasa?
Sheria inatambua hayo yote, hakuna mahali iliacha kitu. Sio lazima yule aliyeanzisha kampuni aendelee nayo maisha yake yote. Unaweza ukaanzisha leo, kesho ukampa mtu mwingine. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba kuna taratibu za kuhamisha umiliki wa kampuni. Sasa kuna taratibu nyingi, lakini hizi mbili ndio huwa zinatumika mara kwa mara. Kwa mfano, wewe uko kwenye kampuni na mwenzio hapo mko wawili, sasa wewe unataka kutoka, unachofanya unachukua zile hisa zako, mnakubaliana nyewe wawili, mnapitisha azimio, basi wewe unaniuzia hisa zangu, mimi naingia badala yako. Sawa eh? Kwa hiyo ukishaniuzia mimi naingia badala yako, tunakuwa mimi na huyu, au huyu anatoka na wewe unatoka, mnauzia watu wengine wanakuja, tunaendelea. Kwa hiyo hiyo inawezekana. Lakini ishu nyingine ni ya kuuza kampuni kabisa ilivyo, mnauzia kampuni nyingine, eh? Tunaita ile acquisition, mnaiuza kabisa, nyingine inachukuliwa hivyo. Kwa hiyo kuna taratibu za kuhamisha zipo. Au pengine mmefariki, nyinyi mmeanzisha lakini mmefariki, kampuni inaendelea. Kinachofanyika tu ni kwamba wale warithi wenu watakuja, wataingia kwa taratibu kwenye kampuni, watakuwa na miliki ile kampuni sasa kwenye badala yenu. Na wakishamiliki hawatakuwa na miliki kwa niaba yenu, watakuwa na miliki wao. Kwa hiyo inakuwa ni kampuni sasa ya wao. Ndio taratibu hizo zipo.
Uhuishaji huu hufanyika kila mwaka. Ni katika kipindi gani hasa ambacho nyinyi kama BRELA mnaratibu watu kufanya hivi, ama kuna, yani kama kuna muda maalum na mwisho wake, ama wakati wote mtu anaweza akafanya hivyo?
Asante sana. Kwanza hapa niweke sawa jambo moja. Hapa kuna mambo mawili. Kuna kuuisha taarifa kwenye mfumo. Maanake kampuni ipo inaishi, lakini ilisajiliwa kwenye makaratasi, unasema manually. Sasa kuzichukua zile taarifa kuisha mtandaoni, hilo ni jukumu la mteja mwenyewe. Kwa hiyo hilo ndio msajili alitoa ule muda wake wa tuseme nini favor, ni kama favor kwamba jamani endeleeni hajaweka ukomo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunatarajia tukiona mwenendo unaenda vizuri basi waendelee kuweka wote. Lakini kama mwenendo hautakuwa mzuri basi tutaweka ukomo. Msajili ataweka ukomo mpaka hapa. Hilo ni la kwanza. La pili ni kuwasilisha mizania hizo sasa, taarifa za mwaka. Hiyo uwe uko mtandaoni, uwe uko nje ya mtandao, wewe lazima ufaili.
Wakati wowote.
Wewe TRA wao wanasema ni kufaili annual returns. Na sisi ni hivyo hivyo tunaita, sheria inatamka hivyo hivyo annual returns. Maana yake kila birthday ya kampuni yako, yaani siku unasherehekea birthday ya kampuni yako, siku kampuni ilipoanzishwa, inapofikia ile tarehe, yaani mwaka mmoja kamili, unatakiwa uje kwa msajili umwambie mimi nimekuja, nilivyokuwa mwaka jana ndivyo hivyo nilivyo, au nimebadilika kidogo.
Siku ambapo kampuni ilianzwa.
Sasa hizo taarifa za ndivyo nilivyo au nimebadilika kidogo, unakuwa unaziingiza pale kwenye taarifa zako, unabadilisha ofisi. Sasa nimebadilisha mtaji, labda nimebadilisha mkurugenzi, nimemtoa huyu au amefariki, hivyo yani ndio kuwasilisha taarifa za mwaka au mizania za mwaka. Hii kuuisha sasa ni ku update, yani unachukua from manual unaleta kwenye digital. Ndio hizo nani mbili.
Katika mfumo wenu.
Kwa hiyo sasa zote hizo tunaratibu na wote wanafanya kwa muda mbalimbali, na kwa kuwa tuko mtandaoni, Kazi hiyo haina muda wa kufanya kwa siku. Unaweza ukaingia kwenye mfumo saa 7 usiku ukakuta watu wanaingiza taarifa, au tukatoka ofisini saa 4 usiku hamna kitu, asubuhi unakuta ziko nyingi sana. Kwa hiyo na ukumbuke si Watanzania peke yao wanaingia kwenye mfumo wa usajili. Kuna Wachina, wa Japani, yaani dunia nzima.
Na hapo ndo nilikuwa nataka nikuulize.
Dunia nzima.
Kuna muda tulikuwa tunazungumza kuhusiana na vigezo ama vitu ambavyo mtu anatakiwa awe navyo wakati anafanya hizo uhuishaji ama pengine kuwasilisha hizo mizania. Ukasema kwa njia ya mtandao miongoni mwa vitu muhimu ambacho kimekuwa changamoto kwa watu wengi na kinawakwamisha ni namba ya NIDA.
Ndio.
Na mtu anapofanya hivyo, maanake kama kuna mtu anashare naye ama anaubia naye, lazima wote wawe na hizo namba za NIDA.
Kabisa.
What if mtu anashare biashara na mtu ambaye sio Mtanzania?
Hakuna tatizo. Sheria inawatambua.
Anatakiwa kufanya nini?
Sheria inawatambua wote hao sio wa Tanzania na wa Tanzania. Kwa hiyo sheria ilichoweka ni kwamba akiwa sio Mtanzania kuna vigezo vyake. Kwa mfano, kikubwa kabisa ambacho anaingilia pale yule mtu ambaye sio Mtanzania ni namba yake ya passport. Kumbuke passport ya mtu ni kama NIDA tu, ina taarifa zake zote. Kwa hiyo yeye ataweka passport, lakini ataendelea kujaza mambo mengine kama haya ya Mtanzania, lakini zile taarifa zake tunasema personal data zile zinakuwa zimepopulate kutoka kwenye passport na huku zitakuwa zimetoka kwenye NIDA. Kwa hiyo ndio tofauti yao wawili, lakini wote vigezo ni vile vile.
Katika uligusia hapo kuhusiana na utaratibu wa kuwasilisha taarifa ya mwaka, utanisahihisha. Kuna moja ambao ulisema haina gharama yoyote, na lakini hii ya taarifa inakuwa ina gharama ya kujaza fomu.
Ndio.
Pengine utufafanulie hapo.
Okay. Tuanze moja moja. Tuanze na hii ya kuhuisha taarifa kwenye kutoka mfumo huu wa zamani kwenda mfumo wa dijitali.
Kutoka mfumo wa karata.
Uhuishaji ule hauna gharama yoyote. Yaani kwa mfano, nitoe mfano ili watu waelewe, maana hapa kidogo watu wanapata uelewa tofauti. Kama kampuni yako ikiwa huko huko kwenye makaratasi, mwaka jana, huu ni mwezi wa 12, mwaka jana au mwaka huu mwezi wa 3 mfano Machi, ulilipia, ndio ilikuwa birthday yako ya kampuni, ukalipia zile taarifa za mwaka. Maana yake wewe leo mwezi wa 12 hujafikia tena kulipa ya mwaka mwingine. Kwa hiyo hudaiwi chochote. Kwa hiyo wewe ukiamua kuisha sasa taarifa zako leo, wewe ambaye hudaiwi chochote, unachofanya unaingia pale kwenye mfumo, unajaza fomu yako, unaanza kuingiza zile taarifa zako kutoka manual kwenda digital. Unaziingiza zote, ukimaliza bili yako itakuwa sifuri kwa sababu hudaiwi. Kwa hiyo bili yako ya kuingiza zile taarifa itakuwa sifuri. Kama una kitu umeongeza, yani nje ya vile vilivyoko kwenye mfumo wako wa dijitali wa manual, kama hakuna ulichoongeza, yani tuseme labda hujabadilisha mkurugenzi, ni wale wale, hujabadilisha mtaji, ni wale wale, hujabadilisha jina, ni wale wale, maana yake unahama na zero fee, hakuna fee pale.
Manyo. What if kama umebadilisha kuna changes ndogo ndogo, maana miaka inabadilika.
Sasa changes zile, kama umebadilisha mkurugenzi, maana yake au umebadilisha Mwanaisa amebadilika,
Au wafanyakazi walikuwa 35 wako 40.
hawa wafanyakazi hatuna shida nao sisi. Tunazungumzia ule uhalali wa kampuni tu, yani ile structure ya kampuni, muundo wa kampuni ndio tunayodili nao sisi BRELA.
Muundo wa kampuni.
Kwa hiyo kama kuna mabadiliko yote uliyofanya, yale mabadiliko huwa yana fee yake ambayo kila fomu ni shilingi 22,000. Kwa hiyo kama kuna mabadiliko basi utahesabiwa hayo mabadiliko yatakuletea hiyo fee. Kama hakuna chochote ulichobadilisha, maana yake wewe hudaiwi chochote. Hiyo ni tofauti na kuwasilisha taarifa za mwaka. Kuwasilisha taarifa za mwaka, unachotakiwa kuleta pale ambacho kitajaza taarifa zako zote ulizobadilisha au kuonyesha kwamba hujabadilisha ni fomu 128. Fomu namba 128 ndio inaeleza kila kitu. Sasa ile fomu yenyewe unailipia 22,000. Kwa hiyo ukiwasilisha taarifa zako za mwaka, kama hakuna mabadiliko yoyote uliyofanya kwenye hiyo kampuni, ni shilingi 22,000 tu.
Na ipo kwenye tovuti yenu.
Kwa hiyo iwe ni kuuisha taarifa, iwe ni kuweka taarifa, kuwasilisha taarifa za mwaka, hakuna gharama ya kumtisha mtu. Kwa hiyo huyo mtu hata kama ana bodaboda tu, yani kampuni yake inamiliki bodaboda moja, bado uwezo huo anao.
Sasa hamna kampuni inayofanya hivi, inayomiliki bodaboda peke yake. Ni kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo unaweza kuona ni kama 22,000 sio kitu.
Sasa mtu anaweza akajiuliza, kampuni pengine ni ya kwangu ama pengine ni ya Hilda. Hilda anasema hii ni ya kwangu mimi mwenyewe. Kwani mimi kuwa labda kwa mfano, labda structure yangu labda ilikuwa labda nikitoka labda mimi labda ndo manager, pengine kuna mtu chini na watu wangu wawili, structure labda ikaongeza mtu mmoja. Yaani mtu anaweza akajiuliza kwa nini nilipie? Yaani kwa nini nilipie? Kwa sababu kwa ulivyoeleza maana yake ni kwamba mtu akichange tu hiyo structure ndo anakuja gharama ya kuweza kulipia. Mtu anaweza akajiuliza sasa kampuni ya kwangu changes nafanya mimi naona kabisa hapa pengine panahitaji mtu, structure labda hainifai msimu huu, niongeze labda mtu mmoja ama niongeze mtu wa kuoversee hizi mambo. Kwa nini alipia? Mtu anaweza akajiuliza hivyo.
Okay. Ni swali zuri na ni mada kubwa, lakini nitajaribu kuifupisha ili watu wanielewe vizuri sana. Kwanza tuanze na lengo la hizi taarifa. Kwa nini tunadai hizo taarifa za mabadiliko? Kazi kubwa ya msajili, ana kazi nyingi, lakini kazi kubwa na lengo kubwa la msajili ni kumlinda mlaji, yule anayehudumiwa na hizi kampuni. Yaani wewe kama kuna kampuni inauza magari, wewe unayenunua magari kwenye ile kampuni, msajili ndo anakulinda wewe, mteja wa ile kampuni. Kwa hiyo wewe ulikuja ukamwambia msajili mwaka jana kwamba mimi nina wakurugenzi wanne, wanahisa watano, kampuni yangu iko Tabata na ina mtaji wa milioni 10. Hiyo ndizo taarifa ambazo ziko kwa msajili. Na hizo taarifa ndio zimefanya wewe watu wakakuamini kukupa kazi. Yaani ndio status tunasema ya kampuni yako. Sasa msajili anakulindia wewe hizo taarifa zako kwa muda wa mwaka mmoja. Na mtu yeyote akimuomba msajili taarifa, anampa taarifa zako sahihi. Kwa mfano, msajili anaomba,
Kama mteja anataka kufahamu kuhusiana na kampuni, ana uwezo wa kuja BRELA kupata taarifa.
unapata taarifa zote za kampuni kama zilivyo. Kwa hiyo ukienda benki kuomba mkopo, wewe kampuni. Sasa benki ni mteja wa kampuni. Huyu kampuni ni mteja wa benki, si ndio? Akienda kule benki kuomba mkopo, hahitaji kuumiza sana kichwa na kujadiliana na kampuni. Anamwambia sawa. Yule benki anakuja kwetu, anamwambia huyu mtu yukoje benki. Sisi tunamwambia halivyo. Unaona? Kwa hiyo yule anayemkopesha huyu anatuamini, anakukopesha. Sasa ili tumlinde yule, lazima taarifa zako ziwe sahihi, si ndio? Yaani lazima taarifa zako ziwe sahihi na tuzilinde kwa muda huo wa mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja tunaamini kwamba kuna chochote kimebadilika. Hebu njoo tupe zingine sahihi ili tuweze kuwapa wateja taarifa sahihi, wasipotoshwe, wasiumizwe na makampuni. Kwa hiyo ile shilingi 22,000 ndio gharama ya sisi kutunza zile taarifa zako na kuwapa watu zile taarifa zako ambazo wewe zitakusaidia wewe kuendelea kuaminika kama kampuni.
Pindi unapozihitaji.
Baadhi ya makampuni yanaanzishwa, yanakuwa na vibali kama hivyo, yanawasilisha taarifa zao, lakini wakati mwingine yanaonekana kufanya udanganyifu kwa hawa wateja. Mnawajibika vipi hasa katika kuhakikisha hilo halitokei? Kwa sababu wakati mwingine watu inawezekana wanakuja kwenu kuangalia ni kweli kampuni imefuata taratibu zote, lakini bado inaonekana kufanya huo udanganyifu.
Mfano mzuri, kuna wakati kuna watu kuna taarifa nadhani tulizisoma hata humu, kwa kuna watu wanalalamika kutapeliwa na kampuni za uagizaji wa magari. Nadhani tutakuwa nalikumbuka hilo sakata.
Yes.
Walikuwa wanalalamika kutapeliwa na kampuni za magari, na katika kufuatilia wakawa wanasema ni kama zilisajiliwa kabisa.
Na walikuwa wamejihakikishia.
Okay, swali mazuri kweli. Yaani kama ilivyo binadamu ulivyo wewe na kampuni, yani mnafanana. Binadamu nayo tunaita ni mtu, ila mtu wa kisheria. Na yeye inaishi kabisa, inaweza ikaadhibiwa kama binadamu. Sasa sisi kama msajili wa makampuni, ndio maana hasa tunasisitiza taarifa zako ziwe sahihi. Role yetu, yani nafasi yetu kubwa kwa makampuni yanayotapeli ni kwamba wale watu wanaotapeliwa waje watuambie sisi kuna kampuni inaitwa fulani fulani imetutapeli. Wakituambia hivyo, sisi kazi yetu ni kuchukua zile taarifa za ile kampuni na kutoa ushirikiano na vyombo vile ambavyo, kwa sababu BRELA haina mamlaka ya kiuchunguzi, tunatoa ushirikiano wa kutosha kabisa kwenye vile vyombo ambavyo vinashughulikia uhalifu wa namna hiyo, kwa sababu kampuni pia inaweza ikafanya uhalifu. Kwa hiyo tunahakikisha mpaka umepatikana wewe tapeli, wewe kampuni tapeli, kwa sababu sisi ndio tuna taarifa zako.
Sasa inaweza ikatokea kwamba kuna watu wanatapeliwa na kampuni, hawaji kusema, wanaenda kwenye vyombo vya habari, wanapiga kelele kule, wanasema tumetapeliwa na kampuni fulani. Sasa wengine wanatulaumu, wanasema BRELA haitusaidii. Lakini kama ilivyo tu, wewe ukivunjiwa nyumba yako, huyu hawezi kujua, ataona tu unalalamika, si ndio?
Nakumbuka
Lakini ukishaenda kutoa taarifa rasmi polisi pale, huyu jirani yako, huyu lazima atahusika sasa kusaidia upatikanaji.
Na utaratibu wa taarifa hizo sasa kuwafikia ili wafahamu wapi pa kwenda na hata kuwafikia na kupata ushirikiano wenu ni upi?
Kama ambavyo msajili uhalifu mwingine wote unawasilishwa, unaripotiwa polisi na kwenye vyombo vingine, na huu wa kampuni nao ni hivyo hivyo. Kwa mfano, nitoe mfano ambao ni practical, sitaki kutoa mifano ambayo ni nadharia. Mfano, kuna kampuni inakuja inasema inakopesha, lakini kiukweli haikopeshi. Hiyo kampuni ni kama inataka kutapeli, si ndio? Wewe mteja mwenyewe unayeambiwa kuna kampuni iko hapa inakopesha, jukumu lako la kwanza ni kuangalia uhalali wa hiyo kampuni. Pa kuangalia ni wapi? Namba moja ni kuangalia na sisi BRELA. Utuambie kwanza hii kampuni ipo? Sisi huduma zetu ni mtandaoni. Unaweza ukapiga simu, ile simu yetu rahisi sana ya 022 22 12 800.
Unaweza ukairudia.
022 22 12 800. Unapiga tu unauliza kuna kampuni ipo pale.
Inapatikana kwenye website yenu hiyo namba eh?
Au kuna pale maoni, unatuma pale email kwenye maoni, yanatufikia, tunakujibu kwamba hii kampuni halali, watu wake majukumu yake ni haya na haya, tunakueleza. Unakuwa umepata taarifa za awali, zinakupa wewe nguvu kwenda kumwambia yule anayekuambia anakopesha.
Sasa changamoto moja kama utakuwa unakumbuka, kuna siku moja ilikuwa ni news nadhani. Kuna taarifa moja nilisoma ya kampuni inaitwa Kalinda E-commerce. Ni kwamba unakuta kuna kampuni ambayo mtu akitaka kuprove kwamba kama imesajiliwa anakuta imesajiliwa, lakini kile ilichosajiliwa na inachokifanya ni tofauti.
Ni tofauti.
Yes.
Ndio.
Huyu mtu anajua yani mtu anafanyaje hasa kwenye hicho ambacho unasema pengine usalama wa jambo lake, kwamba nataka nifanye kazi na watu lakini najihakikishia vipi isokee wamesajiliwa? Mimi nitajihakikishia vipi kwamba hichi ninachokifanya ndicho ambacho wamesajiliwa? Na ilitokea hiyo pia kwamba mtu amepewa leseni na amesajiliwa hivi BRELA, lakini anachokifanya ni tofauti.
Hiyo tunatoa elimu sana, kwa sababu hilo sio jambo la kukata na kutokata. Ni jambo mtambuka kidogo. Anayetakiwa kujua kwamba hii kampuni ni sahihi au sio sahihi, au inachofanya ni sawa au sio sawa, ni yule ambaye anashughulika na ile kampuni, yule ambaye anafanya biashara na ile kampuni.
Mteja manake.
Ehe. Kwa sababu kwa mfano kampuni tumeisajili sisi, inatoa mikopo, lakini imeenda kule Kilombero, inasema yenyewe inauza mbolea. Sasa BRELA haiwezi kujua kwamba ile kampuni iko kule ipo kampuni kule inauza mbolea badala ya mikopo. Kwa hiyo yule kule anatakiwa atoe taarifa. Taarifa ya kwanza ambayo tunadhani ni sahihi kufanya kwenye mashaka yoyote, peleka kwanza polisi. Kwa sababu sio rahisi sana kila mtu kwenda BRELA. Mtu tu yuko shambani kwake analimalima, anaambiwa kuna kampuni inamkopesha, inakopesha mbolea, kujua uhalali wa kampuni.
Ndani ndani huko.
Nenda kwanza kituo cha polisi. Ukifikisha kituo cha polisi tayari umesharipoti ile tukio. Si lazima iwe ni uhalifu kwanza. Uripoti tu kuna kampuni inafanya hivi na hivi, tuna mashaka nayo. Sasa wale wao ni rahisi kutufikia, kutuuliza sisi. Kuna mifumo ya sisi kuwasiliana nao. Kuna kampuni iko hivi na hivi, hebu tupe taarifa zake, tunampa zote. Wale sasa wanagundua hii kampuni ilikuwa inatoa mikopo, lakini sasa inajishughulisha na mbolea. Sasa wale wanashughulika nao kama uhalifu mwingine wowote. Lakini hilo la kwanza. La pili, kuna kampuni ambazo imesajiliwa kuuza mbolea na inaenda huko inauza mbolea, lakini katika kuuza mbolea inatapeli watu. Hiyo nao ni uhalifu mwingine. Huo taarifa zetu ni zile zile kwamba sisi tutakupa taarifa zote unazotaka ili uhangaike na huo uhalifu, kwa sababu uhalifu kama alivyo wa binadamu, kampuni zinafanya uhalifu hivyo hivyo. Kwa hiyo cha msingi ni yule ambaye anadili na ile kampuni atupatie, awasilishe taarifa zake za huo uhalifu mahali sahihi mara moja bila kuchelewa, alafu ili tuweze sisi kutoa ushirikiano kumsaidia. Maana BRELA yenyewe haidhibiti Haina ile mamlaka ya kipolisi ya kuona mtu anafanya pale ikamnani. Ila sisi tuna mamlaka ya kuambia wale vyombo vya kiuchunguzi na vile vinavyo shughulika na sheria, utekelezaji wa sheria, kwamba huyu mtu yuko hivi, ebu kamate. Sisi mamlaka tulionayo makubwa na ambayo tunayafanya ni pale ambapo imethibitika sasa huyu mtu kweli alisajiliwa na amethibitika ni mhalifu, sisi tunamfuta. Kwa hiyo tunamkata kabisa miguu, kwa sababu kweli alichosajiliwa nacho sicho anachofanya. Huyo tunamuondoa ili kabisa aondoke kwenye ulimwengu wa shughuli hizo na asiendelee kuumiza wananchi. Hicho tunafanya sana.
Naam. Haya, tunashukuru kwa ufafanuzi huo. Wakati pia tunaelekea kukamilisha, ni mambo gani ya msingi ambayo mnaendelea kuwahimiza wamiliki wa makampuni kufanya hasa wakati wa umuhimu wa kuhuisha taarifa zao hizo na kutoa taarifa za kila mwaka?
Ya mambo ya msingi tunayoyafanya, tuna mambo mengi na hakuna hata moja ambalo sio la msingi. Tunayafanya mengi sana. Kubwa tunalolifanya ni ili kutoa elimu, kuhamasisha watu wafanye, watekeleze wajibu wao kwa mujibu wa sheria. Hilo hatuchoki, tunafanya kila siku, na leo tunashukuru tuko Azam, tunaendelea kuambia watu. Kuna watu wanatuuliza maswali kwenye mitandao kama mmeona, ni kama wanatubeza hivi, wanasema sisi tunaweka adhabu, yani tunawekea watu adhabu kubwa kwenye wakifanya makosa. Lakini ukumbuke kwamba kazi yetu sio kuadhibu watu. Ndio maana tunatumia gharama kubwa, yani serikali inawekeza mno kuhakikisha mteja anaelewa anachotakiwa kufanya ili asifanye kwa makosa. Nje ya hapo, maana yake tungekaa kimya ili watu wakosee tupate hela, si hela. Lakini hatufanyi hivyo. Sisi tunawekeza zaidi watu wajue ili asifikie hata kwenye hatua ya kuadhibiwa. Na hii tunafanya kila siku, kila kukicha, ni utaratibu wetu, ni mpango mkakati wetu. Wananchi wote waelewe wanachotakiwa kufanya wanapoanza kushughulika na issue, kitu kinachoitwa usajili wa biashara au urasimishaji wa biashara. Hiyo ni tunafanya sana. Kwa hiyo cha msingi ni hicho. Lakini kingine ni usaidizi. Mpaka kuwekeza kiasi kikubwa hivi kwenda kwenye mfumo wa kidijitali, kulikuwa na kasoro mbili. Moja ilikuwa ni muda mrefu wa mtu kusajili kampuni yake au jina lake la biashara. Lakini sisi tukaona kwa nini mtu atumie muda mrefu. Sasa hivi toka nimeingia hapa mpaka sasa hivi unaweza ukawa umeshasajili kampuni 3. Lakini zamani ulikuwa unaweza ukasajili kampuni moja kwa siku moja au mbili. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana. Kwa hiyo tumeshaikata. Hiyo ni juhudi za serikali na hizo mteja hagharamii chochote kwa huo muda tuliopunguza. Kingine ni gharama. Sasa hivi mtu akiingia kwenye mfumo kufanya application, maombi yake ya kusajili kampuni, yule anayesajili kampuni kwa mara ya kwanza hakuna gharama za wakili, ataenda tu wakili atamgongea muhuri tu kwenye fomu moja, ile hati basi. Hakuna gharama zile za wakili kukutengenezea, vitu vyote viko pale mtandaoni, tumewekea watu pale kila kitu. Kwa hiyo tumepunguza gharama zile tunaita transactional fees, zimepungua sana. Kwa hiyo ndio lengo la serikali. Kwa hiyo tunahamasisha watu baada ya uwekezaji huu watu watumie sasa. Tunatarajia kama tulikuwa tunasajili kampuni 10 sasa ziwe 50, kwa sababu gharama zimeshuka, umekuwa ni rahisi. Iwe mvua inanyesha, jua linawaka, wewe uko ndani kwako unasajili kampuni. Mtu alikuwa akitaka kusajili kampuni kutoka China lazima apande ndege aje hapa kusajili kampuni au atengeneze uwakala wa kumsajilia kampuni. Sasa hivi akiwa chumbani kwake Guangzhou na mke wake wanasajili kampuni, inaanza kufanya biashara. Kwa hiyo unaweza kuona mapinduzi hayo. Hizo ndio juhudi za tunazozifanya kubwa ambazo tumeshazifanya mpaka sasa hivi na tunaendelea.
Naam, tunashukuru sana na asante pia kwa haya ambayo umetujuza. Tutaendelea pia kupata elimu hii ya masuala mbalimbali ambayo mmekuwa mkiyafanya. Asante sana Isidori Mkini, tunakushukuru, na ni kaimu mkurugenzi wa usajili wa majina ya biashara kutoka Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA, na ndivyo ambavyo tunakamilisha hivi kwa sasa.